Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mimi naitwa Profesa Alex Mrema, ni mdogo wake Mheshimiwa Mrema. Tumekutana jana jioni kujaribisha kuratibu taratibu wa mazishi, na tumekubaliana kifamilia kwamba mwili tutausafirisha Jumatano, ila mazishi yatafanyika Alhamisi huko Kiraracha Marangu Moshi, kijijini alikozaliwa Mheshimiwa Mrema. Baba yetu alipatwa na tatizo tarehe 15, ghafla akapelekwa Muhimbili, lakini tatizo hasa lilikuwa ni pafu moja hivi. Alienda ametibiwa pale, amekaa mpaka tarehe 21, nafikiri mlivyosikia msiba. Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni mapafu.
Ya, swali lipo ratiba ya hiyo Jumatano kwa maana ibada
Kuhusu Jumatano, ibada itafanyikia kwenye kanisa la hapa Salasala, hapa kanisa la Katoliki, na hapo ndo tutaaga mwili. Tutasafirisha hadi Moshi siku ya Alhamisi. Sorry, sio Alhamisi, Jumatano. Tunaga Jumatano hapa Salasala, kusafirisha usiku mazishi kwenda Moshi. Mazishi yatafanyika Marangu Kiraracha siku ya Alhamisi.
Muda wa ibada labda.
Tunaweza kujua
Ratiba ndogo kuanzia nyumbani
Ratiba ndogo ratiba itafanyika Marangu huko kama ilivyo desturi ya Wakristo. Mheshimiwa ni Mkatoliki, kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na mapadre wa huko, hiyo wana hizo taarifa. Kwa hiyo tutafanya ibada pale nyumbani na vitu vingine kadhalika, na pia tutatoa heshima za mwisho pale kwa ndugu za kabla mazishi.
tunaweza kujua baba yetu labda aliacha watoto wangapi na vitu kama hivyo.
Kwa kweli hilo swali siwezi kwa sababu siwezi kulijibu. Sawa. Swali.
Mwenye swali.
Bado hii ya hapa nyumbani hatujaelewa vizuri.
Ratiba, yani ibada inaanza saa ngapi baba, labda muda wa chakula?
Hapa waliopo Dar es Salaam.
Kwa kweli ratiba namna hiyo bado. Kuna kikao tena baadaye saa 10 leo kuangalia tumefikia wapi kwenye maandalizi yetu. Ukitaka ratiba kamili labda kesho hivi ndio unaweza upate uhalisia wa ratiba exact. Maana kuna vitu tumepanga hatujajua tumefanikiwa kiasi gani. Ila kamati itakutana leo jioni saa 10 kuona maendeleo ya huo utayarishaji. Kwa hiyo ratiba, uhalisia wa ratiba utakuja baadaye kufuatana na maendeleo tunavyopata, tunavyofanya mambo yetu.
Okay. Samahani, marehemu alikuwa katika nafasi mbalimbali serikalini huko nyuma, na tunataka kufahamu kwa sasa hivi serikali inahusika vipi pengine ama inachangia vipi katika mazishi haya?
Kwa serikali ametuambia tupange mambo yetu kama ilivyo. Kama tutahitaji msaada tutawaambia. Amekuja mkuu wa mkoa hapa, ametoa pole zake. Amekuja msajili wa vyama vya siasa, ametoa pole zake. Lakini wako na sisi bega kwa bega kutusaidia kwenye huu msiba. Lakini tukiwa kama familia ni wajibu wetu kupanga ratiba. Tukiwa na shida tutawaeleza labda tusaidie hivi na hivi. Na wao wako tayari, wametuhakikishia kwamba wako tayari kutusaidia kwa lolote.